Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Hata wewe ongea Kimara.
Mwamkaribisha. Mheshimiwa, sasa swali langu ni moja.
Naam.
Tumesema hizi pesa zimetoka mpya, zisikuwe na picha za watu, si ndio? Katiba inasema hivyo. Nimeona Matiang'i kwa noti ya 200.
Sana. Kwanza nimshukuru Governor wa Central Bank na serikali kwa kutoa sarafu mpya za pesa, kwa sababu labda tutazungumza mengine kuhusu hizo, lakini nataka nijibu swala la Inspector Mwala.
Yes.
Mimi nataka niwaambie kwamba watu wana haki kwenda kotini ikiwa wanaona kuna shida, lakini ukiangalia sheria pia inasema iwe portrait, isiwe portrait ya mtu. Sasa ni wewe kuangalia hiyo noti na uangalie kama hiyo ni portrait ama kama ni kitu kama image tu ambayo inaonekana. Unaweza kutueleza kama sanamu ni portrait, kwa sababu kuna portrait na kuna sanamu. Ukiondoa hii ambayo wameleta saa hizi, unabaki na gani? So unabaki na ile ambayo iko na portrait ambayo tunasema ni illegal. Kwa hivyo mimi nikwambie tu Wakenya kwamba najua tuna haki ya kwenda kotini na hayo maneno, lakini tusipoteze kuona kwamba kuna lengo fulani ambalo governor wa Central Bank Njoroge alitaja kwamba sarafu ama denomination ya shilingi 1,000, hiyo noti ya shilingi 1,000 imekuwa ikitumika vibaya kwa biashara ambayo haieleweki, na pia inakuwa forged kwa urahisi. Ndio kwa sababu alitumia neno counterfeit. Counterfeit ni kumaanisha kwamba watu wana forge hiyo fake, zile ambazo ni za bandia.
Fake.
Kwa hivyo uchumi wetu ukijazwa na pesa ambazo ni za bandia, ambazo ni za fake, basi tutaweza kuharibu maisha ya watu wengi.
Kwa hivyo tuseme, mheshimiwa, wewe unaunga mkono wazo hili kwamba tuweze kubadili noti hizi za 1000?
Kwanza tumechelewa ndugu, tumechelewa. Tulipitisha katiba yetu 2010 na sasa tunaangazia kutimiza lengo hilo baada ya miaka 4. Tungemaliza 2015 tungekuwa na sarafu mpya. Kwa hivyo mimi naunga kutolewa kwa sarafu mpya kwa sababu kwanza tunatimiza lengo la katiba yetu ya Kenya, na jambo la pili ni kwa sababu tumekuwa tukisema kwamba kuna ufisadi na kuna watu wameficha pesa. Kuna watu hizo pesa haziingii kwa financial system kupitia kwa mabenki, kwa sababu pia sheria inasema only central bank can issue new currency.
Hili pengine huenda pia ikawa ni pigo kwa uchumi. Kwa mfano wale walizo na hizo pesa wakiamua kwamba na hawatazirudisha tena, tutakuwa na upungufu. Ni kweli?
Hapana, hatutakuwa na upungufu kwa sababu yule ambaye amekuwa akificha hizi pesa, mbona hakutaka zipitie kwa benki? Mbona alikuwa anataka zikae kwa boma, kwa mfuko yake, kwa sanduku pahali? Ni kwa sababu huyo jamaa hataki kuelezea Wakenya alipata wapi pesa zake.
Ukiangalia athari za kiuchumi vile ambavyo umesema kwamba kwa hivi sasa kuna Wakenya wengi ambao walichukua loans, mali zao zinakuwa auctions, magari na kadhalika, wanaumia sana. Lakini kwa upande mwingine tukiangalia katika hotuba za kitaifa tunaambiwa uchumi wa taifa umekuwa. Wewe umekuwa waziri wa fedha na unajua masuala ya kiuchumi. Kwa maoni yako, uchumi wa Kenya?
Mimi nitafutia niko na msimamo tofauti. Kwanza nimetaja unemployment, ukosefu wa kazi. Ikiwa tuna vijana ambao wana uwezo, wana elimu, wana nguvu, karibu milioni 8 hawapati kazi za kutosha, basi lazima tujiulize uchumi wetu uko vipi.
Mheshimiwa, tuliona ukizungumzia swala la handshake, ukasema tutoke kwa handshake mara tunasema yes yes yes, tuende kwa handcuffs. Tumeona baadhi ya viongozi wakitiwa nguvuni. Ina maana kwamba sasa katika vita dhidi ya ufisadi tunajaribu kufaulu?
Unajua tuko mbali bana, bado kwa vita vya kupigana na ufisadi, safari imeanza, lakini kuna hatua kubwa ambayo lazima Tuichukue.
Yeah.
Na niliposema hivyo, mimi nilikuwa naimaanisha kwamba tusichukulie kwamba utulivu ambao umetokea kwa mambo ya handshake utumiwe na walaghai na wale ambao hawataki nia njema kwa Kenya kuficha ufisadi na kuzidisha ufisadi. Ndio kwa sababu mimi nilikuwa nahimiza kwamba Wakenya wanataka kuona matokeo. Hizi mabilioni za pesa ambazo zimechukuliwa, Wakenya wanataka waone hatua, washukiwa wakipelekwa kotini, wapate siku yao kotini na mahakama iamue.